Mujibu wa sheria, lengo letu ilikuwa kuzuia vijana chuo kikuu tena cha Dar es Salaam kufanya migomo. Ilikuwa rais yuko pale anapata tabu, watu wengine pale kabisa they are about to graduate, anaona hawa watu atawapoteza, hawafai kuwa katika serikali yake. Sisi tukaomba kwamba basi hakuna mtu atafanya fika form 6 aruhusiwe kwenda chuo kikuu bila kupata malezi ya JKT. Ndiyo tukapendekeza wakae kule JKT miezi 9, na nafikiri wote ni mashahidi. Hakuna fujo, hakuna migomo wala kitu chochote kilichotokea baada ya hapo. Hatukisikia waandishi wa habari wanazungumza, sio kwamba wamekwambia usiseme watu wa Dar es Salaam wamegoma au nini, lakini utakuta wanatoa taarifa mgomo nani Kenya na sehemu nyingine. Na natumai mpaka hatua tuliyofikia, mradi JKT inafanya kazi yake ile kama tulivyokuwa tumeagiza, migomo ya wanafunzi sio ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini vyuo vyote vyako vya kidini nini, hakuna migomo. Wamefundishwa vizuri hao, hata wakienda kuajiriwa mahali pengine ni vijana wazuri, waendeleze JKT hii. Futeni JKT mtakaposikia nimekufa. They are doing wonderful work, wanafanya kazi nzuri.